Hapa nyumbani Tanzania watu walikuwa wamekusanyika katika maeneo mbalimbali, na miongoni mwa maeneo hayo ni Escape One pale. Mwenzetu Timzo Kalugira yeye alipiga kambi kujionea namna ambavyo watu wamepokea matokeo, lakini namna ambavyo walikuwa wakitazama mwanzo mwisho mechi hiyo.
Mara baada ya dakika 90 kumalizika, tulipata fursa ya kuzungumza nao, kama ambavyo unaona wenyewe walikuwa wanashamra shamra. E bwana, vipi?
Asanteni kwa kuja kwanza.
Ehe.
Na tuliwaambia matokeo ni yale yale.
Yapi?
Yale yale. Tuliwaambia kutangulia sio kufika.
Bwana washemeji, hata kuwaibisha sana. Japo tuache mabao mawili.
Mawili.
Tusiwaibishe kwa sababu tukiwaibisha kesho ofisini tutaingia.
E bwana, kuna mmoja pale wakati wanakuja kabla ya mtanange kuanza kulikuwa wamechanganyika, kwa kuna Watanzania lakini japo Wakenya walikuwa wengi. Lakini mmoja naona sasa hivi kama vile ana
Last man standing.
Yule rafiki yako yuko wapi?
Last man standing.
Bwana vipi?
Safi.
Pole kwa matokeo.
Shabiki wa
Ndio hivyo, Ah, fresh, ameshinda ambaye ameshinda, kwa hiyo safi.
Vipi mchezo umeuonaje?
Sema ambaye ameshinda. Sema Kenya. Taja, sio ati ambaye ameshinda.
Ameshinda nani?
Harambee Stars. Sema basi.
Sawa, hongereni.
Akaseme basi na
Hongereni basi.
Wakati mtanange ukiendelea, miongoni mwa watu ambao walikuwa wamekaa na hao Wakenya ambao umewaona ni msanii wa Bongo Flava maarufu sana hapa nchini Tanzania kwa jina la Fid Q, na tumeshuhudia kwa pamoja akiangalia mtanange dakika 90. Fid Q, naam, vipi mchezo umeuonaje?
Game ilikuwa nzuri sana, game ilikuwa nzuri sana. Taifa Stars wamepiga kiwango cha juu sana, lakini kama tujuavyo mambo huwa yanabadilika, na nafikiri kilichobadilisha au kilichotupelekea tukafeli nafikiri ni zile sub. Zile sub zimetukosti sana, zimetugharimu sana. Mimi naamini bado Mudathir alipaswa aendelee. Otherwise Taifa Stars imejitahidi, imepiga game poa sana. Tumefungwa, naondoka kwa uchungu, lakini bado na nitaendelea kuisupport Taifa Stars kwa sababu wamefanya mambo mazuri.
Miongoni mwa wale wa Kenya ambao walikuwa wanashangilia, mmoja nilikuwa naye hapa jana kwenye Joto la Afrika, Alan Sudi.